Baada ya klabu ya Simba kuthibitisha kumuuza mchezaji wao Freddy Michael Kouablan, Freddy Fungafunga, kwenda katika klabu ya MC Alger ya pale Algeria. Sasa kuna mapya ambayo yameibuka tena leo hii. Ishu ambayo imeibuka ni kwamba sheria za pale nchini Algeria zinasema kwamba mchezaji yeyote wa kigeni ambaye atasajiliwa na klabu ya nchini Algeria, basi at least ama angalau awe amechezea timu yeyote ya taifa analotoka. Yaani unamaanisha kwamba awe amechezea timu ya taifa ya wakubwa, timu ya vijana, au hata katika ukuaji wake awe amepita katika klabu yoyote ile ya taifa kwa ngazi ya vijana, lakini jina lake lisome kama amechezea timu yeyote ya taifa. Ambapo kwa upande wa Freddy Michael Kouablan suala hili kama linakuwa gumu hivi, kwa sababu katika historia yake hajawahi kuchezea timu yeyote ya Ivory Coast, iwe timu ya watoto, timu ya vijana pamoja na timu ya wakubwa, hajawahi kuchezea kabisa. Kwa hiyo kocha wa MC Alger anaendelea kulishawishi shirikisho la mpira nchini Algeria liweze kulegeza basi ili Freddy aweze kukitumikia kikosi cha MC Alger. Wenzetu wamekuwa na sheria ngumu sana ambazo zinaonyesha kabisa ni jinsi gani ambavyo kuna profile ya wachezaji ambayo inatakiwa kucheza katika timu zao. Yaani mchezaji lazima apite katika timu ya taifa. Kwa hiyo hapa sasa tutakwenda kuona jinsi ambavyo ugumu na kuwepo kwa Freddy Michael Kouablan. Simba wameshamruhusu na nafasi yake imechukuliwa na mshambuliaji Lionel Christian Ateba ambaye naye alitoka huko kwa MC Alger. Kwa hiyo kama wamebadilishana hivi, huyu kaenda kule, yule mwingine kaja huku, japokuwa ilifanyika biashara hapa. Ila shida imekuja kwenye shirikisho la mpira wa miguu nchini Algeria, ambapo kuna sheria maalum ya nchi ambayo imewekwa. Hii yote ni kuweza kuipandisha thamani ligi yao na kuweza kuipa thamani ionekane kwamba iko juu, na wachezaji ambao wanacheza basi tunasema ni wale high profile players. Kwa hiyo hapa kwa Freddy Funga Funga kama kunaanza kuingia ugumu hivi, kwa sababu hajawahi kuchezea timu yoyote ya taifa. Ila kwa kuwa kocha anaendelea kufanya mawasiliano na FA ya nchini Algeria, tutaona na tutakujuza kile ambacho kinaendelea kuhusiana na nyota huyu Freddy Michael Kouablan ambaye ameruhusiwa kuondoka na klabu yake ya Simba licha ya kuingia dirisha dogo la msimu uliopita na kuonesha cheche, ama japo hakucheza vizuri sana, lakini alikuwa mfungaji bora namba 2 nyuma ya Saidi Ntibazonkiza ambaye alifunga magoli 11. Nyuma yake alikuwa Freddy ambaye alifunga magoli 9 licha ya michezo mingi kutokea benchi chini ya kikosi cha aliyekuwa kocha wa klabu hiyo Abdelhak Benchikha.